Tunafahamu jana Ousmane Dembele ametoa tuzo ya Ballon d'Or, si ndio?
Alitoa Yeah.
Yes, na ameingia kwenye rekodi ya wachezaji ambao wamewahi kutoa Champions League, World Cup na Ballon d'Or. Yes, kama unakumbuka mwaka 2018 pale Urusi timu ya taifa ya Ufaransa ilitoa kombe la dunia, si ndio?
Yeah, 2018.
Yes, na ndani ya kile kikosi Dembele alikuwepo pia. Si ndio? Yes, kwa hiyo ameingia kwenye hiyo rekodi pamoja na watu kama kina Lionel Messi, Yes, Ronaldinho Gaucho, Zinedine Zidane, Zizou, ameingia pia Rivaldo, yes, kwenye hiyo
Messi. Hiyo heshima Tunasema.
orodha. Yes, ameingia pia George Best, mchezaji wa zamani wa Manchester United. Ameingia pia Ricardo Kaka pia Alishawahi kufanya hivyo.
Ricardo Kaka.
Yes, na mastaa wengine kibao. Kwa hiyo Dembele pia ameingia kwenye hiyo orodha ya wachezaji ambao wamewahi kutoa Ballon d'Or pamoja na kushinda kombe la dunia na UEFA Champions League.
Sawa, kongole kwa mtu mzima huyo Dembele ambaye amefanya vizuri pia kwenye msimu uliopita na kuchukua baadhi ya mataji. That's why pia ametangaza bora wa dunia.
Na kitu ambacho Kinashangaza bana zaidi, Dembele kwa miaka 5 nyuma ama kwa kipindi kirefu sana cha career yake hakuwahi kuwa ranked kwenye hata ile top wale nominees wa Ballon d'Or wale Wale 30.
Ballon d'Or. Yaani ameingia na anachukua.
hakuwahi kabisa kuwa Nominated, yes, lakini kwa mara ya kwanza anakuwa nominated, anashinda.
Anaichukua.
Yes.
Kwa hiyo ni bahati, lakini pia ni kipaji na ni nguvu ambayo ameitumia kwenye msimu.
Na kutokukata tamaa pia. Unajua kipindi anajiunga na Barcelona, performance yake haikuwa ile ambayo alitoka nayo Dortmund, yes.
Alitoka nayo
Kwa hiyo kuna alivyokuwa na Barcelona pia majeraha, kwa hiyo hakuwa na wakati mzuri ndani ya Barcelona, yes. Lakini baada ya kujiunga na PSG.